Watukufu wa Tanzania wenzangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niwasalimu kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na uhai mpaka siku ya leo. Ndugu zangu wa Tanzania, leo nataka niseme kidogo sana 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 kutokana na tukio lililotokea jana tuliolifanya jana na vijana wapenda amani wazalendo kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nimeona Maria Sarungi amenijadili kwa ubaya kabisa na anatenda dhambi kubwa. Anasema mimi ni kibaraka, nyuma yangu natumwa na Rais Samia, nyuma yangu natumwa na Abduli. Labda niseme tu kwa upambanuzi, kwa uwazi, Watanzania wenzangu, hebu pimeni maisha kwanza ninayoishi Mwaipopo, hata kwa akili ya kawaida tu, sio akili ya chuo kikuu, kwa akili ya kawaida, akili nyepesi sana. Hivi mtu anayetumiwa na rais, anayeongea na rais, anapewa mafungu na rais azungumze baadhi ya mambo, anaweza kuwa na maisha kama ya kwangu? Hivi watu wanafikiri rais ni kitu cha mchezo? Baba, hivi nyinyi mnamjua rais? Nyinyi mnafikiri rais ni mwenyekiti wa mtaa? Anakula ugali na maharage? Eti nyinyi mnafikiri rais ni sawa na fundi cherehani? Unaposikia sio kama na wadharau mafundi cherehani, sisemi kwa kudharau. Yanazungumzia watu ambao tunaishi mitaani wote tumezoeana kwamba nikitaka kukuona muda wote nakuja tu natoka. Tunaposema rais, ndugu zanguni, tunazungumza nafasi nyingine, ni chombo kingine. Unapozungumza mtoto wa rais, unazungumza nafasi nyingine. Kama mmetembea duniani, watoto wa marais wote ni mabilionea na wanaishi maisha ya kusaza. Yaani ukipata channel tu, labda niwaambie, ukipata channel tu ya kuzungumza na mtoto wa rais, kama kichwa chako kiko vizuri, wewe umaskini umeuaga. Yaani upate tu nafasi ya kukaa na mtoto wa rais, hata wale watu wote walikaa na Ridhiwani wakati ule, sasa hivi wana maisha wote. Wote wana maisha. Sasa mnapomtaja mtoto wa rais ananitumia mimi, mnakosea. Tungerudi kwenye hoja ya msingi. Mabwana, mimi nataka leo nieleze ukweli, hata kama rais ananisikia nisikie. Mimi toka nimezaliwa, nimekuwa, nimefikia umri huu na toka nimeanza harakati zangu, sijapata bahati hata siku moja ya kupeana mikono na Rais Samia, wala kupokea simu yake, wala mimi kumpigia simu. Kwanza simu ya rais unaipata wapi? Tuulizane, simu ya Rais Samia unaipata wapi? Abduli sijawahi kuongea naye hata siku moja. Simu yangu hapa, mtu anaweza kaja kaataki akasachi, hakuna namba hata moja inayoongea mimi na Abduli, wala sizungu wala simjui yeye Mzanzibari, niko bara. Yaani hata uniambie Abduli ukoje, simjui wallahi, zaidi ya kumuona Abduli kwenye mitandao ya kijamii, na siamini kama kuna mtu anaitwa Abduli, kwa sababu Abduli gani tushemuona? Abduli Galizi wanu tunamjua yupo, alikuwa ni mtoto wa rais na yupo. Huyu Abduli mbona hatumuoni? Kwa hiyo mimi unaponiambia Abduli sijui kaenda na mama yake Urusi sijui ni Roma tu za watu, lakini kiukweli kabisa mimi sina ukaribu na Abduli. Sasa turudi kwenye hoja na mantiki. Maria Sarungi, jaribu kuwa mkweli mama. Wewe unajiita ni msomi na naamini kwamba ni msomi, lakini unajifanya kichwa maji au kichwa ngumu. Watoto wa mjini wanasema kichwa cha jogoo hakibebi kokoto. Ndio Maria Sarungi. Kwa sababu gani? Jana sisi tumezungumza maneno ya kawaida kabisa, ilikuwa ni simple speech. Tumesema kwamba kama mtu yoyote yoyote, na kwa nini useme wewe sana umeandaa nini? Maria Sarungi, nini ulichokiandaa Tanzania? Tumesema mtu yoyote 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 atakayesubutu siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kuingia barabarani kuandamana na kufanya vurugu kama za mwanzo, tumesema huyo mtu tutakula naye sahani moja. Na waliokubali kula sahani moja sio mimi peke yangu, ni Watanzania. Nyinyi mnataka watu waandamane. Sasa Watanzania wenyewe ambao wameona maandamano yana madhara ndio hawataki sasa. Sasa kwa nini hutaki kuheshimu uhuru wa wenzio? La pili, kwa nini unione mimi kuwa ni mtu hatari, natumiwa, ni mtu mbaya, ningekuwa nahojiwa polisi, ila wewe ni mtu mwema katika hili taifa. Wewe ndio ustahili kuhojiwa. Wewe ndio ulitakiwa uwe namba moja suspect. Mimi ndio namba 2, wewe suspect namba 1 Maria Sarungi, Mange Kimambi, Abdalla Mwaipaya, Nyie ndio mwe suspect wa kwanza. John Heche, nyie ndio suspect. Mwe watu wa kwanza, John Heche na Godbless Lema, Amani Gurugo, yani nyinyi ndio muwe watu wa kwanza kuhojiwa, sio mimi. Mimi nimesema sina UCCM, sina ukafu, sina uchadema, sina UST. Tumebeba tiketi ya uzalendo. Hatukumlenga mtu, lakini tunasema kwamba kwa nini haya maandamano Chadema na wanaharakati wa Chadema mmekuwa mnawashwashwa sana haya maandamano? Kuna nini mmekiandaa? Na kama sio nyinyi Maria Sarungi kuhusu haya maandamano, kwa nini mnashindwa kutoa tamko kuambia dunia, kuidhinisha kwamba hatuhusiki na maandamano na hatuyakubali na hatuyataki? Kwa sababu kama kibali serikali inatoa cha mikutano, watu wote dunia yote inaona Chadema wanazunguka mikoa yote, wanatoa matamko mazito, matusi kwa rais, wanatukana serikali. Lakini serikali hiyo wanaosema kwamba tuitambui ndio inawapa vibali vya kufanya mikusanyiko. Unaposema kibali umeomba polisi, polisi uko chini ya nani? Si mtumishi wa serikali? Serikali ya nani? Si ya Dr. Samia Suluhu? Hiyo serikali ya Samia ambayo imetokana na chama cha CCM, si ndio mnasema muitambui? Sasa vipi tena kubali ikupe kibali? Na bado wao polisi unasema watambui, wanakuja wanakulinda kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Kweli wewe ni mzima kichwa chako, unafaa kuwa kiongozi? Huoni jinsi ulivyokuwa na madhaifu dada yangu Sarungi, Maria Sarungi? Lakini hilo lote kuliona unanishambulia mimi. Mwabukusi, hivi wewe ni mwanasheria wa wapi? Mwabukusi kaka yangu wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, Tukuyu Mwakaleli, ndio kwetu unapotoka wewe, ndio kwetu mimi napotoka hapo hapo. Wewe unatoka Mwakaleli na mimi Mnyakyusa Mwakaleli. Lakini kaka yangu Mwabukusi, wewe ni mtu bure kabisa. Mimi nakushangaa sana. Ni sheria ya wapi umesoma? Sheria ya wapi? Kutengeneza uchochoro ili watu waandamane wakachome serikali. Yale mabasi mnayoyachoma, mlioyachoma, vile vituo vya mabasi ya mwendokasi mlivyochoma, ni kodi yangu mimi na wewe ndio vinatuuma. Sio kama naeleweka eh? Ndio sababu vinatuuma. Mungetafuta cha kufanya. Mfano kama mmoja kasema Mwaipopo, maandamano ni haki ya katiba. Ni kweli ni haki ya katiba, maandamano ni haki, lakini sifa ya kwanza maandamano, muwe na kibali. Sifa ya pili maandamano, mueleze mnapita barabara gani. Sifa ya tatu maandamano, mnakwenda wapi. Maandamano yana sifa, sio mradi kuondoka. Yale ya nyinyi hamuandai maandamano, mnaandaa mapinduzi. Mapinduzi ya kuipindua serikali, mapinduzi ya kiraia, mkiwa mmevaa nguo za kiraia, sio za kijeshi, ili mkafanya revolution. Ndio lengo mnalifanya, kila mmoja mwenye akili anajua. Na sasa unajua wanafanyaje Chadema? Japo kwa wanakataa kwamba sio wao. Chadema kazi wanaoifanya wanajifanya watoto wa mjini kweli. Wao wakubwa kule juu hawasemi, kwa sababu wanajua tukisema maandamano yawepo watakamatwa. Wametengeneza mfumo mzuri kabisa kuwatengenezea vijana huku kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mitaa, kwenye vijiji, na watu wa nje ya nchi waendelee kusupport kwenye mitandao ya kijamii. Ndio mchezo wanaofanya. Lakini kiukweli kabisa, na Mungu ni shahidi, wanaoinjinia maandamano haya ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na kama sio wao Chadema, basi waseme kwamba sio sisi. Wakanushe kwamba jamani, hao maandamano hatuyaungi mkono, hatuyataki, tunataka amani. Kwa hiyo mimi nimeona niseme kwa mfumo huo. Na baya zaidi wanawatisha vijana. Wanatumia kuwatisha vijana ili wanyongee kwamba kwa nini mnakwenda, kwa nini mnasema nini. Vijana hao waliokuja hapa jana, labda tukuelezeni wa Tanzania. Naomba mnisikilize na hili. Vijana wote waliokuja jana hapa na ambao wanaendelea kujikusanya, hakuna kibaka hata mmoja. Vijana wote wale, hakuna kibaka hata mmoja. Raia wa Tanzania wa maeneo waliotoka wanapata salama kutokana na wale vijana. Labda tukuelezeni, hamna kibaka hata mmoja. Vijana wote waliokuja wale jana, hakuna mpiga kabali hata mmoja. Vijana wote waliokuja jana ni Watanzania kweli na ni wazalendo. Vijana wote waliokuja jana ni watu na kazi zao na heshima zao, wana miji yao na wake zao, na wanatafuta vipato vyao kwa halali, sio kwa dhuluma wala kwa wizi, wala hawaishi kwa kutumia matukio. Sababu kuna mtu anafikiria matukio watu wanaishi. Hawaishi kwa kutumia matukio kwamba wanadakadaka vitu ndio wapate maisha.
Ni vijana wanaoshughulika shughuli zao za kihalali, wanapata riziki za kihalali, na ndio maana unaona wanaumia na nchi yao kwamba je, litakapotokea hizi kazi zetu za halali tutafanya? Hilo ndilo wanalolifanya wale vijana. Na hivi sasa labda tuambie vijana wa bodaboda wote Dar es Salaam nzima tuna organize na wao wote. Narudia tena, Kariakoo, Magomeni, Ilala, Sinza. Maeneo hayo kwa kweli yaoneni kama kituo cha polisi. Haya maeneo yaoneni kama kituo cha polisi. Sijui mtapita wapi. Na kuelezeni tena, narudia, wale ni vijana, ni hatari. Ni hatari, yani usiguse, ni moto. Ni vijana wanaijua Dar es Salaam, wenye Dar es Salaam yao, wenye kazi zao. Na wale vijana wahangaikaji, wanatafuta maisha, na ndio maana mnaona wana uchungu na taifa. Sio majobless. Wangekuwa ni jobless wangefurahia hiyo migogoro, wangesema na sisi tumepata sehemu ya kupola, kwa sababu sio vijana wapolaji, ni watu na kazi zao. Ndio maana hawataki hayo mambo. Kwa hiyo Chadema, waambieni vijana wenu wasisubutu. Waambieni vijana wasisubutu, wasichezee kibiliti cha moto kwenye pipa la petroli. Haya mambo mnazungumza kama mzaha, yatakapotokea ndugu zanguni, tutakuja kulaumiana tena, lawama kubwa sana, tutalaumiana tena vibaya mno. Na haya ninayosema Mwaipopo mtayakumbuka, wallahi na hapa mtayakumbuka. Watu wote mnaotukana, mnaobeza, mnaofanya hivi, mtakuja kuyakumbuka na mtajuta. Tena mtu ataomba kufa bora afe, lakini kufa hutokufa, ila cha moto utakiona. Unaweza ukajikuta umevunjwa miguu yote, umekuwa kilema, mpaka kufa kwako unakuwa ni kilema. Unaweza ukajikuta umevunjwa mgongo, mpaka kufa kwako unashinda umelala. Ulikuwa ni mtu na kazi zako, unatafuta maisha, usaidie familia, utajikuta hata mke anakukimbia, watoto wanakukimbia, unabaki wewe ni mtu wa kubebwa kitandani. Acha mambo hayo. Kwa kusema hivyo, sina maana kwamba Tanzania hakuna changamoto za kimaisha, zipo. Lakini hatuwezi kuzitatua changamoto kwa njia ya migogoro. Hatuwezi kuondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro. Zipo taratibu za kutatua matatizo. Taratibu zenyewe ziko wazi. Kuna mahakama. Kama kuna tatizo nenda polisi utasikilizwa, nenda mahakamani utasikilizwa, nenda kwa viongozi wa dini utasikilizwa. Nafasi sehemu zipo nyingi sana za kwenda kupeleka matatizo yako. Kwa nini uone maandamano ndiyo njia mbadala? Kwa hiyo mkakati uliopangwa, na napenda niseme kwamba ninao clip kidogo hapa ya Mnyika, japo kwa mnakataa kwamba maandamano hakuna. Maandamano sio ya Chadema. Haya, nataka myaseme hadharani. Hebu tuwekee clip ya Mnyika dakika moja tu, watu wote wamsikilize. Msikilizeni Mnyika.
Ratiba ya maandamano. Mko tayari kwa maandamano? Wangapi mko tayari kwa maandamano? Mko tayari kwa maandamano, si ndio? Sasa kabla sijauliza kuhusu maandamano yatakayoandaliwa na Chadema.
Ya, nafikiri mmemwona Mnyika. Sasa huyu ni nani huyu? Mtasema haya maneno yanafaa kwa mwanasiasa? Sio uhuni huu wa kisiasa. Kwa ndugu zangu, tupende tufike sehemu tuwe wa kweli wa Tanzania. Hii nchi ni yetu wote, wala sio ya kwako. Ukichoma nchi umkomoi mtu. Na nikwambieni wazi, Rais Samia Suluhu Hassan hana njaa wala sio mshambo wa vyeo. Hata mkivuruga nchi, rais anaweza kachukua ndege na wasaidizi wake wakaruka wakaenda nchi yote duniani wakaishi na familia yake yote. Na jambo lingine, familia ya rais kuwa na maisha mazuri duniani kote. Hata mimi babangu hawezi kuwa rais nikakaa Manzese uwanja wa Fisi au nikakaa Tandale tu kwa Mtogoli, nitakuwa sehemu inayotakiwa kukaa watu na binadamu. Baba yangu akiwa rais au mama yangu, siwezi kuvaa yebo yebo.